Sababu za maumivu wakati wa tendo la ndoa. Sababu za maumivu wakati wa tendo la ndoa. Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo ninakuletea mada ama somo linalosema sababu za maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, leo nataka nikusaidie na nikupe mbinu namna gani ambavyo tatizo hili linavyoanza na namna gani ambavyo unaweza ukatatua tatizo hili. Zote hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia na kuweza kuhakikisha unatatua changamoto yako ya kimahusiano ama changamoto yako katika upande wa tendo la ndoa. Takribani wanawake 10 wanaoshiriki tendo ni wanawake wawili tu ama mwanamke mmoja ambaye anaweza akafurahia tendo vizuri pasipo changamoto yoyote yule. Lakini pia katika hawa wanawake wawili ni mwanamke mmoja tu ambaye anaweza akafurahia tendo katika kiwango kizuri na kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Swali linakuja, kwa nini mwanamke anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa? Je, ni sahihi huyu mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa? Lakini sayansi ya mwili wa binadamu inasema nini kuhusiana na hili? Mwanamke katika mwili wake ana vichocheo mbalimbali katika mwili wake, na vichocheo hivyo vinapokuwa vimeguswa, vinapokuwa katika hali ya hisia ama msisimko wa hali ya juu, vichocheo hivyo hupeleka moja kwa moja taarifa katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa mfano, katika eneo la uke mwanamke hupata majimaji au hupata uteute mzito kwa ajili ya kuweza kuruhusu uume kupita. Lakini pia moja ya kitu kikubwa ambacho wanaume wengi ambacho hawakifahamu ni maandalizi wakati wa tendo la ndoa. Kwa nini Dr. Kuboja ninapigania sana swala la maandalizi wakati wa tendo la ndoa? Ninapigana swala watu wajifunze namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, kwa sababu mwanamke anapokuwa ameandaliwa vizuri katika uke wake au vaginal canal tunaita kitaalamu, utanuka kwa ajili ya kujiandaa kupokea uume. Kama ilivyo mwanamke ambaye ni mjamzito, njia yake ya uzazi huendelea kutanuka kila siku na kutengeneza njia kwa ajili ya